Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu, na kukaribisha popote ulipo, tuendelee tena na vipindi vyetu vya Qissatun wa Ibra, kisa na mazingatio. Na kisa chetu cha leo ni kile kisa kinachowazungumzia wale marafiki wawili. Imeelezewa kwamba marafiki wawili walipokuwa hali ya kutembea, wako kwenye matembezi yao, kulitokea ugomvi baina yao, wakajibizana maneno, na ugomvi ule ulipelekea rafiki mmoja kumpiga mwenzake kofi. Wa kwanza akampiga wa pili kofi, na lile kofi lilimuumiza. Baada ya ule ugomvi wao kuisha na wao kuelewana, yule wa pili aliyepigwa kofi alichukua kijiti akaandika chini, akaandika, leo rafiki yangu amenipiga kofi. Hii siku iliisha, urafiki wao uliendelea mpaka ikafika siku nyingine, wameamua leo twende tukaogelee. Walipokuwa katika hali ya kuogelea, yule aliyempiga mwenzake kofi mara ile akaanza kuzama, maji ikawa yamchukua na yanamshinda nguvu. Yule wa pili aliyepigwa kofi akakimbia haraka, akaingia ndani ya maji, akenda akamnusuru na kumwokoa yule rafiki yake. Alipomwokoa na kumtoa nje, walipokuwa wako salama, yule wa pili ambaye mara ile ndiye aliyepigwa kofi alichukua jiwe akaanza kulichonga, akawa yuandika kwa kulichonga lile jiwe, leo nimemuokoa rafiki yangu kutoka kwenye kughariki. Yule bwana hapa aliona wacha niulize, akamwambia rafiki yake, akamwambia, hapo nyuma niliwahi kukupiga kofi ukaandika chini, leo rafiki yangu amenipiga kofi, na hii leo umeniokoa sikughariki, umechonga kwenye jiwe. Kwa nini na leo pia usiandike chini, leo nimemwokoa rafiki yangu kutoka kwenye kughariki, umechonga kwenye jiwe? Yule rafiki akamwambia, elewa rafiki yangu kwamba shari baina ya marafiki wawili ni lazima ipelekwe na upepo, lakini kheri baina yao ni lazima ibakie. Hichi ndio kisa chetu cha leo ambacho kwa dakika ama sekunde chache zilizobakia tuingie kwenye mazingatio yake. Marafiki wawili waliodumu urafiki wao na wakaendelea kupendana, haina maana ya kuwa wao wanaelewana katika kila kitu, wanaafikiana katika kila kitu. Hapana, bali marafiki wale hukosana, marafiki wale huudhiana, marafiki wale huteta. Lakini marafiki wa kikweli ni wale ambao huukubalia ugomvi upelekwe na upepo, hawaupi nafasi ugomvi ule, lakini kheri walizofanyiana huzieka na huzibakisha na wanazichonga ndani ya jiwe ili daima waendelee kuzikumbuka zile kheri. Ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, marafiki walillahi alhamdu tunao na hakuna aliyekamilika katika wao. Yanapotokea mapungufu, tuwasamehe marafiki zetu, tuyaandike kwenye mchanga ili yapelekwe na upepo yapotee. Lakini wanapotutendea wema, basi wema ule tuuchonge kwenye jiwe ili daima tuukumbuke na tuutumie huo wema katika kusahau ule ubaya uliotendeka, Ili urafiki wetu uzidi kuendelea na mapenzi yetu yazidi kudumu. Kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.